Welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, please usisahau kusubscribe hapo na kubonyeza hiyo notification hapo ambayo itakuletea taarifa kila video ambayo nitakao naweka hapa. Sorry kwa kukaa ndani ya siku 3 kama 4 hivi nilikuwa sijawaletea habari yoyote hapa tukapiga story na nyie, kwa sababu imekuwa kila siku mmekuwa ni support kwangu. Kila video ninayoweka hapa mnanisupport, mnapiga story, tunafanyaje, una comment, una like, una share, una subscribe. I really appreciate it sana na appreciate mnachokifanya kwa kuendelea kuwa nami hapa. Thank you so much kwa wale wote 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 wote. Leo naomba niongee kitu kimoja kidogo sana, lakini kina umuhimu kwa wale wote ambao tayari wameshapata kazi au niseme wapo tayari kazini. Unajua kitu ukiwa nacho huwezi kujua thamani yake, lakini siku kikiondoka mikononi mwako, pale ndo utajua kumbe hichi kitu nikikamata kilikuwa kwangu kina umuhimu na kina thamani sana, kwa sababu utakuwa unakitafuta wakati huo, alafu huwezi kukipata tena. Heshimu sana kazi yako, heshimu sana nafasi uliokuwepo, heshimu sana kile unachokipata, kwa sababu kuna siku utakikosa hicho alafu utajuta, utaanza kulia na kusema I wish ningekaa nikaendelea kupata kile kidogo, kwa sababu itakuwa wakati huo huwezi kupata tena. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakichezea nafasi, anapata nafasi ya kazi, akisha kufika kazini anaanza kuleta matatizo mengi, maneno mengi, kugoma, kukasirika. Unajua unapoishi na mtu makasiriko yapo, kugombana kupo, kukwaruzana kupo, mapishano yapo katika mazungumzo na nini, vyovyote vile vinaweza vikatokea. Na lazima ufahamu unaenda kwenye mikono ya mtu, kwenye nyumba ya mtu, ni lazima ukubali kumilikiwa, yani uwe mikononi mwa mtu. Haijalishi we ni mtu mzima, haijalishi we una watoto ulikotoka, haijalishi una familia ulikotoka, haijalishi wewe una wajukuu, lakini kitendo cha kuacha nyumba yako na kwenda kwenye mazingira ya mtu mwingine, wewe hapo utambue kuwa upo mikononi mwa mtu mwingine, na maana huwezi kujiamulia, ni lazima kila kitu uamuliwe. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hapa, ndio inaweza kuwa mvutano. Kwa mfano, mtu anakwambia pale unapofanya kazi, tukoshe gari, inaanza kuwa hilo ndo tatizo. Manake kwa nini mambo nikoshe gari? Kwa nini mambo? Fahamia nao vizuri, waambie jamani, kama ni kukosha gari mnaonaje mniongezee chochote hapo? Kwa sababu wewe umeenda kutafuta pesa. Umeenda kutafuta pesa kutumia nini? Nguvu zako mwenyewe. Hasa unavyoambiwa kafanya hichi, kafanya hichi, si unatumia nguvu zako na ndio tunatafuta pesa. Kwa nini uanze kucomplain? Kwa hiyo utafahamia naye tu yule mtu kwa bwana, naombeni basi kama mtaweza kuniongezea angalau hapo chochote katika hiyo kazi ambayo mmeniongezea, kwa sababu haikuwepo kwenye mkataba wangu, hivyo sikujua kama nitakuja kufanya na hivyo. Kwa hiyo mnifikirie kiubinadamu kabisa, na kama wakikataa usilazimishe. Kama wakianza kusema manake huyu sijui nini na nini, usilazimishe. Shukuru Mungu, endelea kufanya kazi kwa moyo huu mmoja. Mungu atakulipia na atakupa pale kwenye zile nguvu zako ambazo unazipoteza. Mungu atakulipa kwa njia nyingine. Huwezi jua utapata kupitia wapi, lakini wewe shukuru Mungu, fanya kazi kwa moyo mmoja, utapata zaidi na zaidi. Nawapenda sana, ndio maana nimekuwa mara nyingi nikileta hapa story za kuwatia moyo, fursa, yani vitu mbalimbali. Yani hapa sio kama sehemu nyingine utaambiwa maana yake hivi, maana yake hivi. Hapana, mimi nakupa maneno yale ambayo yanakufanya wewe ukae vizuri kwenye kazi, uishi vizuri na mabosi wako, usiweze kugombana nao, uondoke kwa salama. Kitu kingine pia nataka kuzungumzia kwa wale wote ambao wanadanganyana kuwa unajua ukifanya kazi za nje kuna faida, kuna hivi, utakuwa uko huru, uko hivi. Hebu niambie, kwenye nchi ya mtu kuna uhuru gani? Weka komenti yako hapo chini niambie kwenye nchi ya mtu kuna uhuru gani? Hakuna uhuru kwenye nchi ya mtu, kwa sababu wewe pale unaishi kwa sheria, yaani unaishi kwa kanuni, kwa sababu una vitambulisho. Sehemu yoyote utaenda utaambiwa onesha vitambulisho. Lakini kwenye nchi yako utajivunia, utasema mimi ni mwananchi wa hapa, ni mzaliwa wa hapa, mzaliwa wa mkoa fulani. Mimi ni, yani hivyo, huwezi kusema nionyeshe vitambulisho. Hapana. Lakini nchi ya mwenzio utaambiwa onesha vitambulisho, maana huna uhuru nayo. Nawapenda sana na wajali, maana nimekuwa nikiongea. Naomba tafadhali weka comment yako hapo chini. Comment unavyojisikia. Maswali yoyote yale unataka kuniuliza, kuelekezwa jambo lolote lile, comment hapo chini ili niweze kukujibu na nitakwambia nini kinachofuata baada ya hii video.